Ebu wewe, viwanja vinne hivi.
Ah, hilo utajua wewe.
Ah!
Sasa sikia sasa sister, nikupangilie. Mimi unajua huku kote tayari nishaharibu. Na sura yangu haitakiwi kabisa kuonekana huku, nimekuja kwa bahati mbaya tu. Mimi nataka yapo nipate hela nauli tu. Yaani sitaki tamaa yote. Laki hiyo.
Laki moja?
Laki moja tu. Hizo zingine zote zitakazobakia utaishi nazo wewe.
Hii. Ah! Sasa sikiliza nikwambie. Umtambo mimi nataka niishi nao. Mimi huu nataka nimpelekee shemeji yako, akininunulia natumia mimi mwenyewe.
Ah, sister usilete nkolo bwana naye vipi bwana, ushaanza mambo yako. Kwanza nikupangilie mtu wenyewe una bahasha mmoja. Una mabwana kibao. Yupi kwanza? Yule boda boda.
Ah, so huyu.
Yule mwenye midevu yule.
Ah, sawa haya kuhusu. Nisikize nikwambie. Nilipata bwana muuza makopo, akaenda akaokota makopo, akaokota machupa, akaokota kitu cha thamani, akauza, akapata hela. Ndio sasa hivi ana hela. Kwa hiyo nikimpelekea hii ananunulia.
Kwa hiyo nataka kunihakikishia uhakika.
Karibu tu.
Sasa sikia sasa. Fresh. Mimi sipingi. Oh, sio nakuja jioni hapa ngoja kuniletea mieyusho ujue.
Bwana wewe njoo jioni usilete maneno mengi hadi mwenyewe apite. Mwenyewe sijui umeichomoa wapi.
Oa, o mtambo umeona mtambo? O mtambo nimekuja kumpula mzungu. Ule tambo wanje.
Bwana wewe si usubiri.
Wagwani atufagilia alafu sheria lula kete kele tenge. Asa nije hapa jioni alafu ule tengolo wanje sisteri. Oa mimi kukata kichwa cha mtu naona kama nafanya sherehe hivi.
Jioni tu mimi nakucheki unakuja kufuata hela yako. Poa.
Mwamo vipi?
Fresh.
Mwamo kuna tatizo. Leo asubuhi nimekuja kwa bi mkubwa pale. Mimi na mazungumzo nimekuja kumcheki dada yako. Dada yako na siku ya tatu nyumbani hayupo. Siku ya kwanza ameniaga bwana kuja kwa bi mkubwa, nikamwambia poa haina noma. Nikajua atarudi. Kwa siku ya kwanza hajarudi, siku ya pili hajarudi. Leo siku ya tatu ikabidi nichukue tena simu nimpigie. Wakati nampigia simu, simu amepokea, lakini vitu anavyoongea anavijua mwenyewe. Kwa sababu alikuwa anaongea yeye, afu mwisho wa siku akakata simu. Sio la vizuri. Sasa sijajua nini ambacho kinaendelea hapa kati. Sasa pengine mwenzangu unamjua alipo au uliweza kumuona katika pilika pilika zako?
Sema kweli mwamu, mimi sijui chochote. Hata asubuhi bi mkubwa aliniambia. Nikamjibu hivyo hivyo, mimi sijui chochote. Kwa maana na kama wiki mbili hivi sijampigia simu wala kunipigia simu. Kwa hiyo sijui chochote hapo. Labda nikuulize, kwani mligombana?
Mwamu, hakuna ugomvi, hakuna nini. Hatujapishana kauli, hatujapishana nini. Na mimi namjua, kama kungekuwa na tofauti mimi namjua. Aliniaga nikamwambia basi poa, haina noma. Nenda, na nikajua atarudi.
Sasa shida ni nini hapo?
Yaani ndio mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Ila poa, haina noma. Mimi nimepata dharura. Kidogo nasafiri. Na siku kama 3-4 nitakuwa sipo. Ila lolote utakalolipata, mimi naomba tu tushtuane, tuwasiliane.
Basi haina shida, hiyo ishakuwa tatizo. Lazima tu mawasiliano ya simu yawepo. Ondoa shaka.
Basi poa mwamu, haina noma.